News, Nairobi.
Naam, Emmanuel To bado anafuatilia kikao hicho, atakupasha na mengi zaidi kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Shughuli muhimu zinazotekelezwa na serikali za kaunti ziko katika hatari ya kusitishwa iwapo wawakilishi wadi wataendelea na mgomo wao. Zaidi ya mabunge 30 ya kaunti yamesitisha shughuli zao wakitaka nyongeza ya mishahara, marupurupu na pesa za maendeleo katika wadi. Wawakilishi wadi kutoka kaunti mbalimbali wamedokeza kuwa hawatapitisha bajeti za kaunti iwapo matakwa yao hayatatimizwa.
Ya tume ya mishahara SRC kutangaza nyongeza ya shilingi 10,000 kwenye mishahara ya wawakilishi wadi, viongozi hao wameonyesha kutoridhika na nyongeza hii. Bunge ya kaunti ya Uasin Gishu leo hii ikijiunga na zaidi ya bunge za kaunti 30 ambazo zimesitisha vikao vyake zikitaka swala hili kuangaziwa kwanza.
That is an annual increment, na ni madharau kwa SRC kuja kusema ya kwamba waheshimiwa wameongezewa mshahara.
The members of County Assembly and the body, that is County Assembly Forum, decided it's now time for the County Assembly to shut down.
Kulingana nao, kupunguzwa kwa mishahara yao mwaka uliopita kunahatarisha mafanikio ya ugatuzi nchini.
We must protect hiyo ofisi ya MCA so that devolution ya hii nchi yetu ya Kenya isipotee hapa katikati.
Tunashindwa kutekeleza majukumu yetu kwa sababu hatujapatiwa uwezo ambao tunastahili na ili tuweze kufanya kazi vile ambavyo katiba inasema.
Huku mabunge ya kaunti yakisitisha shughuli zote rasmi, utoaji wa huduma kwa wananchi uko katika hatari ya kutatizika. Mabunge haya yakiendelea kususia vikao vyao kupitisha bajeti za kaunti, zikibaki siku 10 kabla ya mwaka wa fedha kufika kikomo.
We had expected the CEC member to give us the policy statement yesterday, but now the members of County Assembly decided otherwise.
Hakuna kupitisha budget. Wacha kama kimeumana, wacha kirabane. Yule bottom aumie na yule yuko top aumie.
Wawakilishi wadi kote nchini kupitia katibu mkuu wao Stanley Karanja wameandika barua kwa afisi 5 kuu za serikali wakiomba swala hili kutatuliwa.
Tumekuwa tukiongea na wao kupitia kwa chama chetu cha CAF na hatujakuwa na mwelekeo mzuri.
Na petition ya kwanza ambayo National Secretary atasema ni kwamba itaenda kwa SRC, tukiwaambia sisi hatujafurahia ile jambo. Hiyo ingine itaenda kwa devolution ambayo inaongozwa na Deputy President. Kuna ingine itaenda Senate, National Assembly na CAF yenyewe ambayo wanatusimamia.
We want a formula ambayo inaonyesha ya kwamba MCA na governor pesa zenu inaenda hivi, na ya governor kama ni 100, ya MCA itakuwa 49%.
Kando na mishahara, viongozi hao wanataka kuwepo kwa fedha za maendeleo ya wadi ambazo watazisimamia sawa na zile za maeneo bunge maarufu kama CDF. Ken Gachuhi, KTN News.
Kwa